Ushauri wa Mungu, imizo ya kimungu. Praise the Lord. Kuna mtu atakushauri neno la Bwana, utasikiza hiyo, una feed your spirit, you are feeding your spirit. When somebody is advising you biblically, hallelujah, wakati umepay attention, you are feeding your spirit, unalisha moyo wako, hallelujah. Roho yako inalishwa na ushauri ya kimungu. Praise the Lord, ambao watu wa Mungu wanasimama hapa wanapoongea. Amen. Kuna ushauri wa kimungu, kuna ushauri wa kupotea. What do you feed your spirit? Unalisha roho yako na nini? Ukilisha roho yako na masengenyo, kuna matokeo itatokea. Praise the Lord. Unalisha roho yako na nini? Amen. Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Wewe hulisha roho yako na picha gani ambazo wewe unaziona katika maisha yako? Picha gani ambazo wewe huwa unaziangalia, ambazo unazitumia kufeed your spirit? Wewe unaona picha aina gani? Bwana asifiwe sana. Maybe you are wondering why are you fornicating all the time? Kwa sababu spirit yako huwa unalisha na picha za pornography. Bwana asifiwe sana. Wakati unaangalia picha za uchi ya watu ambao wanatembea uchi, roho yako inalishwa na hizo spirits. Praise the Lord. Hallelujah. What do you feed your spirit? Hallelujah. Amen. Wewe hulisha roho yako kwa kuona nini? Wewe huwa unaona nini? Wewe unaona movies gani? Wewe huwa unaona sinema gani? Picha gani katika simu ambazo wewe huziona? Praise the Lord. Wewe ulisha spirit yako na nini? Bwana asifiwe sana. Hey, the pictures you keep in front of your eyes ni gani? Wewe ulisha spirit yako na nini? Praise the Lord. Itategemea picha gani wewe unaziona, ndiposa roho yako pia itakuwa vile hizo picha vile zinakaa. Muda si muda, roho yako itakuwa vile hizo picha ziko. Utaanza kutenda kama vile hizo picha zinafanya, because you are feeding your spirit. Praise the Lord. Amen. Una feed spirit yako na picha mbaya. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. What do you feed your spirit? Wewe ulisha roho yako na nini? Amen. Number three. Wewe ulisha roho yako kwa kusoma nini? Kwa kusoma nini? Wengine wanasoma Biblia, lakini wewe uko busy kusoma how to win a lady. Wengine wanasoma Biblia, wewe uko busy kusoma how to win a lady. What do you expect after that? After reading that, what do you expect? So tu utaanza, kwanza utaanzia kanisani. Hebu come because kule wamekuambia how to win a lady. Praise the Lord. Hey. Wewe watu wanasoma Biblia, wewe unasoma what ladies like. Praise the Lord. Hallelujah. How to win a man. Wewe unasoma hizo na wengine wanasoma nini? Biblia. Unapata mtu anasoma passage, lakini zile passage ambazo anasoma ni zile kinyume cha Biblia. Wewe hulisha roho yako kwa kusoma nini? Itategemea wokovu yake ya kesho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Your future spiritually will depend on what you feel now. Hallelujah. Praise the Lord. Maisha yako ya kiroho ya kesho itategemea wewe unalisha nini roho yako. Kama unalisha na mambo ya dunia hii, utakuwa vile vile. Praise the Lord. Hey. Ukitaka kuwa fornicator, lisha roho yako na hizo mapicha za uchi, za mapenzi, za simu hizo, watch kabisa. Kesho utastukia huko mbali.
Bwana asifiwe sana. That's a choice. Amen. That's a choice. Mchungaji huwa anahubiri, lakini baada ya kuhubiri tunawachana hapa. Kila mtu ako na simu yake, eh? Wewe uko na simu unachukua ya mama, unaiwatch. Praise the Lord. Alafu na delete hiyo nini? Website. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo maisha yako ya kiroho itategemea kila ambacho unalisha roho yako kwa kusikia, kwa kuona, kwa kusoma. Wengine wakisoma Biblia, wewe uko kwa simu unaangalia messages kwa WhatsApp na uko kanisani. What are you feeding your spirit? Bwana asifiwe sana. And you expect yourself to stand firm, kusimama na kuendelea. Huwezi, because you are feeding your spirit with the wrong food. Amen. With the wrong diet. Are we together? Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? So you have to monitor what you feed your spirit, yourself. Hallelujah. Lazima uangalie roho yako huwa unalisha na nini? Huwa unalisha na nini? Bwana asifiwe sana. Kama ni masengenyo utakuwa hivyo, maana unalisha roho yako kila siku. Kama ni malalamiko ni hivyo tu, maana unalisha roho yako na hiyo chakula. Bwana asifiwe sana. Important number two, the choices to make in our lives. Very important. Number two, whom you choose to welcome into your life. Yule mtu ambao utachagua kumkaribisha kwa maisha yako. Are we together? Tuko pamoja? Point number two, mtu yule ambao unamkaribisha katika maisha yako itategemea sana, maana watu wengi watakuja katika maisha yako. Sasa niangalie, watu wengi watakuja katika maisha yako, wengi watakuja katika maisha yako, lakini wewe ndio utachagua yule ambao utamweka kwa mlango na yule utamkaribisha kwa roho yako, kwa maisha yako. Praise the Lord. That is a choice. Praise the Lord. Si watu wote ni wazuri, si watu wote ni wabaya. It is you to choose whom to welcome into your life. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hebu tuinue mikono pamoja kama tuko pamoja. To make a choice. Ni wewe ndio utachagua nani utamkaribisha kwa roho yako, kwa maisha yako. Watu wengi watakuja kwako, lakini ni nani utamkaribisha katika maisha yako? Si watu wote ni wazuri, si watu wote ni wabaya, lakini it is you to choose whom to welcome into your life. Praise the Lord. Hallelujah. Kama ni rafiki katika wokovu yako, karibisha mtu katika maisha yako, mtu ambaye anakuinua katika imani, mtu ambaye anakuambia ndugu, simama, safari ni bado. Haleluya. Mtu ambaye utakuambia weke imani, huyu mtu atakupeleka heaven. Mtu ambaye anakuambia weke imani, dada, safari ni bado, ndugu, simama, huyu anakuinua, huyu ni rafiki wa mbinguni. Praise the Lord. Hallelujah. Hey, kuna watu ambao wanaweza kuja kwa maisha yako to destroy you spiritually. It is you to choose them. Hallelujah. Hey, kuna watu wanaweza kuja kwa maisha yako kuharibu imani yako, kuharibu wokovu wako. All of the sudden unasikia mtu amerudi nyuma. Ukienda kuangalia, alisikia fitina, alisikia maneno mawili matatu, pastor alisema. Haiko sababu hutaki kutafuta ukweli, unarudi nyuma. Praise the Lord. There are people who come to your life to destroy you spiritually. Praise the Lord. Many people will come to your life. It is you to choose whom to welcome in your life. Can somebody say amen? Ukitaka kufuata Yesu. Amen. Mtu ambaye anakuambia simama, tuendelee na safari. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Ukitembea na mwizi, ukitembea na mwizi utaiba. Haleluya. Tuko pamoja? Eh. Ukitembea na mtu womanizer, mtu ambaye anapenda wanawake, na ukitembea naye unaongea mambo tu ya wanawake, angalia huyu vile.
Amepita, angalia defense, angalia vile iko, angalia figure. Punde si punde, wewe pia unakuwa kama yeye. Bwana asifiwe sana. Sawa, watu wanakuanga? Yes. Praise the Lord. Praise the Lord. Juzi tulikuwa na karani mahali, tulikuwa tunaenda kuangalia ndugu mwingine. Tulipokuwa tunangojea, rafiki yake akakuja hapo. Hiyo ndugu vile alifika tu kuongea, kwanza story ilikuwa tu ya wanawake. Tukasema sasa mtoto yake yuko hapa, lakini yeye anaongea tu ya wanawake tu. Wanawake, angalia huyu. Napita, angalia huyu. Angalia yule. Angalia yule. Nikasema karani, leo majaribu hii imetuleta hapo leo. Praise the Lord. Sasa ukitembea na mtu kama huyo ambaye yeye ni kuangalia tu defense ya wamama, kuangalia tu figures, ni kuangalia, angalia huyo. Angalia, ai, namna gani yule aliua? Nilikuwa na kichogo, nilikuwa na wengi. Sasa nikashinda, sasa hii story itaishia wapi? Huyu ndugu yuko namna gani? Bwana asifiwe sana. Mpaka rafiki yake mwingine akakuja akamwambia, sasa wewe unaongea upumbavu na mtoto wako yuko hapa. Hata huoni? Haleluya. Mpaka akamwambia wewe umeleta Wajaluo chini sana. Alimwambia Bwana asifiwe sana. Unafikia. Amen. Yeah, many people will come to your life. It is you to choose wale wa kuwelcome katika maisha yako. Si wale tu wanakuambia tu mambo ya watu na fitina na mambo mbalimbali. Ah, ah. Praise the Lord. Hey, sikiza kwa hii masikio ipita hapa. Na sivyo wewe utaiga tabia zake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo ukitembea na mwizi, hey, utakuwa mwizi, utaiba. Bwana asifiwe sana. Hey, ukitembea na msharati pia utakuwa msharati. Amen. Hey, kwa sababu unapotembea na kupiga story hizo na vitu mbalimbali, wewe pia utasikia umepata hiyo, umekuwa influence. Are we together? Hallelujah. Ninaongea ukweli au siongee ukweli? Bwana asifiwe sana. Hebu soma Mithali 13:20. To make a choice. To make a choice. Ule amepata some. Mithali 13:20. Yes.
Biblia inasema hivi:
Yes.
enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia.
Yes. Bwana asifiwe sana. Maandiko nasema enenda na wenye hekima na utakuwa na hekima. Huyo dada ambaye anakuambia simama, mtafika mbali. Huyo mama ambaye anakuambia kwamba tuendelee na safari, mama anakuambia nyumba yangu imeharibika, nyumba yangu imekuwa ngumu, ipatikane na mtu ambaye anamtia hiyo mama imani ya kwamba simama, mume wako atabadilika. Bwana asifiwe sana. Sio yule anamwambia kwamba wacha hiyo nyumba, tafuta mwingine, wacha mwanaume kukusumbua. Why? Bwana asifiwe sana. Lakini yule mtu anakuambia simama, dada, nitakusaidia katika maombi. Ndugu, nitakusaidia katika maombi. Lakini sio ndugu anakuambia fukuza hiyo bibi, oa mwingine. Alafu unasikiza. Unasema ndio nimesikia. Wewe rafiki yangu nimesikia. Rafiki yako mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hey, lazima uchague kwenda mbinguni na mambo ya kuoa. Praise the Lord. Hiyo ndio kufuata Yesu. Somebody say amen. Maandiko yanasema enenda na wenye hekima na utakuwa na hekima. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukitembea na mchungaji, unabeba hii baga yangu kila wakati mahali naenda, hata wewe utakuwa mchungaji. Hata kama si leo, baada ya miaka fulani utakuwa nini? Mchungaji. Because anointing una tap. Praise the Lord. Ni kitu ambacho una tap. Amen. Utakuwa mchungaji maana unatembea na yeye. Praise the Lord. Lakini ukikuwa kielele kama Gehazi. Gehazi alikuwa na mtumishi Elisha. Unajua vile alifanya? Alitembea na mtumishi wa Mungu lakini alikuwa kielele, akakosa anointing. Unaona Gehazi alifika wapi? Wakati ambapo mtumishi wa Mungu amemwambia Naaman, alikuwa Naaman, Naaman kwenda kujichota Yordani mara 7. Naaman alipokubali, baadaye maandiko yanasema kwamba Gehazi alihitaji Naaman atoe kitu. Mapatiwe ishara tu unaenda bure, toa kitu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini haikuwa mapenzi ya Mungu Naaman atoe, alikuwa tajiri, atoe kitu ampe mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini huyo mtumishi wa Mungu, hiyo jamaa alipoenda, Gehazi alimfuata nyuma, akasema we, mtumishi amesema toa kitu. Na mtumishi wa Mungu hakumtuma. Maandiko yanasema Gehazi aliporudi, mtumishi wa Mungu alimuuliza umetokea wapi? Sijui, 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 sijui. Basi ile ukoma ambayo ilikuwa kwa ile mtu itaingia kwako. Saa hiyo ukoma Gehazi akapata. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa sababu alitembea na mtumishi wa Mungu, lakini hawakukuwa pamoja. Hakufuata ule Mungu ambaye mtumishi wa Mungu ambaye Elisha alikuwa anatumikia. Can somebody say amen? Hallelujah. Enenda na wenye hekima na utakuwa na hekima. Enenda na watu ambao wamesimama, watu ambao wanaenda mbinguni, na wewe pia utakuwa na nguvu ya kwenda mbinguni. Praise the Lord. Praise the Lord. Hey, kama grupu yako kila siku ni kusema kwamba tutawacha hii kanisa lini? Sasa mtafika wapi? Mtafika wapi? Grupu yako ni ile ya kusema hii kanisa tutawacha lini? Mwingine anasema kwamba hii kanisa imechoka na yeye. Na yeye yuko. Wewe ambao unasikia unaenda, yeye bado yuko. Hii kanisa mimi nitaenda, lakini yeye yuko. Akaria anakufunga haraka. Bwana asifiwe sana. Anakufunga haraka. Karia akufunga haraka. Lakini wale wengine ndio wataenda. Praise the Lord. Hii kanisa ni mbaya, yeye yuko. Hatoki. Leo ndio utatoka. Praise the Lord. Nani ameumia? Maandiko yanasema wanaotembea na wapumbavu wataumia. Wataumia. Hivyo ndivyo wataumia. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Praise the Lord. Kuchagua. Wakati Adam na Eve walipochagua kukula ile matunda, walipata laana. Bwana asifiwe sana. Wewe umechagua kivipi katika kufuata Kristo? Chagua vyema. Chagua vyema. Bwana asifiwe sana. Katika ibada hii nahitaji uchague kutumikia Mungu au kutumikia mawazo yako au kutumikia wanadamu au kufuata wanadamu ambao wanapotea na kufuata Mungu. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Wewe umechagua wapi? Joshua akasema chagueni mtakaomtumikia. Kama ni miungu mchague, kama ni Mungu mchague. Watu wakasema tumechagua Mungu maana alitutoa mbali. Nawe wewe na mimi tuchague. Bwana asifiwe sana. Na kila uchaguzi ambao wewe utafanya katika maisha yako itakuwa na matokeo. Ukichagua vibaya itakuwa na matokeo. Ukichagua vizuri utakuwa na matokeo. Bwana asifiwe sana. Ukichagua kutenda mema itakuwa na matokeo. Ukichagua mabaya itakuwa na matokeo. Praise the Lord. Hallelujah. Hata leo kama unaamua kwenda town na nguo za uchi, nguo ambazo ya kuleta inaonyesha uchi, umeamua, baada ya punde wanaume wote watamwagika kwako. Hiyo ndio matokeo, maana umechagua kuvaa hivyo. Praise the Lord. Lazima uchague. Hallelujah. Ukiwa mtu akupenda kusoma vitu vibaya baya, hata maisha yako ya kiroho itakuwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kila ambacho unachagua ni kioo ya kesho. It is a mirror for tomorrow. Praise the Lord. What you see today, ndivyo ndivyo itakuwa kesho. What do you feed your spirit? Kwa kuona, kwa kusoma, kwa kusikia. What do you feed your spirit? Praise the Lord. It really matters a lot. Amen. Praise the Lord. Eve aliposikiza nyoka alipoteza kile ambacho Mungu alikuwa amempangia. Can somebody say amen? Maana alisikiza nyoka. Amen. Wewe usikiza nini ambayo itasaidia roho yako kukua? Bwana asifiwe sana. Ndiposa mwalimu wangu akaniambia kwamba katika kanisa kuna watu ambao wanaitwa washirika na kuna watu wanaitwa wanafunzi. Bwana asifiwe sana. Mwanafunzi ni yule mtu ambaye akitoka kanisani anatafakari ile neno ambalo amefundishwa. Huyo ndio mwanafunzi wa Yesu.
Mshirika ni yule ambaye akishasikia kanisani kwisha, ukimuuliza kesho hajui. Mshirika, wewe ni mtahini uko upande gani? Bwana asifiwe sana. Huyu ukimuuliza Jumapili tulijifunza nini? Ah, nimesahau. Ah, hata sijui. Bwana asifiwe sana. Mwanafunzi ni yule mtu ana kitabu yake, ana Biblia akikuja kanisani. Yaani anafundisha, anaandika. Bwana asifiwe sana. Akienda nyumbani anatafakari. Akienda nyumbani anatafakari na kuomba Mungu juu ya ile ambayo amesikia. Huyo ndio mwanafunzi. Praise the Lord. Mshirika ni yule anakuja kanisani, mara nikuje au nisikuje. Huyo ni mshirika. Praise the Lord. Anaweza amua tu kukosa kanisa bila sababu, hata haendi kazi, yuko tu nyumbani. Hata leo usiendi. That's a choice. Huwa na matokeo. Kesho ukitamani kusimama inakuwa ngumu. Praise the Lord. Kesho ukipewa kazi ya Mungu ndio unaanguka zaidi, kwa sababu hukuwa tayari. Praise the Lord. Ndiposa Yesu akaomba akasema, ombeni ili tupate wafanyakazi wenye maana mavuno ni mengi. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kabla wanafunzi wa Yesu wakuwa wanafunzi, walikuwa disciples. Kwanza walijifunza kwa Yesu. Amen. What you make, the choice you make in your life itakuwa kesho. Praise the Lord. Hallelujah. Tusimame tuamue. Nataka tuamue.